Unapozungumzia nchi zenye vivutio vizuri duniani, huwezi kuacha kuitaja nchi ya Tanzania. Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na vivutio vingi sana ambavyo ni vya asili kama vile mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama Serengeti, mbuga za Manyara na bila kusahau visiwa vinavyosifika duniani kote, visiwa vya Zanzibar. Visiwa vya Zanzibar navyo vinasifika kwa vivutio vyake ambavyo watalii wengi hupenda kuvitembelea. Zanzibar pia imejaliwa kuwa na fukwe nzuri sana zilizopo Nungwi, Michamvi, Paje, Kizimkazi na sehemu nyingine nyingi tu. Tukiacha fukwe hizo, pia Zanzibar ina visiwa vingine vidogo vidogo vyenye kuvutia watalii, aidha kwa historia zake ama vivutio vilivyomo visiwani humo. Kwenye kipindi chetu cha historia yake leo hii, nataka kuzungumzia moja ya kisiwa maarufu Zanzibar kinachojulikana kwa jina la Prison Island. Kisiwa hichi kipo kilomita 5.6 kaskazini magharibi mwa mji mkongwe Unguja. Ni kisiwa ambacho kimekuwa ni kivutio kikubwa kwa watalii wengi wafikao Zanzibar kutokana na historia yake pamoja na vivutio vyake. Kisiwa cha Prison Island, jina lake la asili lilikuwa likijulikana kama Kibandiko, jina ambalo hata ukiangalia baadhi ya ramani utalikuta limeandikwa. Kisiwa hicho kilibadilishwa jina hilo baadaye. Kisiwa hicho kikajulikana kwa jina la Changuu kutokana na kuwa kisiwa hicho kilikuwa kikizungukwa na samaki wa aina hiyo ya changu. Mwanzoni mwa utawala wa Waarabu, kisiwa hicho kilikuwa hakikaliwi na watu na wala hakikuwa na majengo ya aina yoyote. Na mnamo mwaka 1860 sultani wa kwanza wa Zanzibar Bwana Majid bin Saidi aliamua kukitoa kisiwa hicho kama zawadi kwa Waarabu wawili ambao walikuwa ni wafanyabiashara ya utumwa. Waarabu hao walitumia kisiwa hicho kuhifadhia watumwa waliokuwa watukutu ambao walikuwa wakifanya fujo za kutaka kutoroka kwa mabosi zao. Baada ya kisiwa hicho kutumika kwa muda mrefu kama ni ngome ya kuhifadhia watumwa ambao walikuwa wakisubiri kupelekwa sokoni, mnamo mwaka 1893 aliyekuwa waziri wa kwanza wa Uingereza upande wa Afrika Mashariki, Bwana Lord Matthews aliamua kukinunua kisiwa hicho kwa niaba ya serikali ya Zanzibar kwa lengo la kujenga gereza kisiwani hapo. Gereza ambalo lilitarajiwa kuhifadhi wahalifu wa korofi kutoka bara kwa upande wa Uingereza Afrika Mashariki wakati huo. Baada ya kukamilisha manunuzi hayo, shughuli za ujenzi wa gereza zilianza kwa haraka sana na hatimaye kukamilika mwaka 1894. Lakini pamoja na kukamilika kwa ujenzi huo, gereza hilo halijawahi kutumika kuhifadhia wafungwa hata mara moja. Mradi huo wa gereza kisiwani humo ndio uliopelekea kubadilishwa kwa jina la kisiwa hicho kuanza kuitwa Prison Island. Mnamo mwanzoni mwa miaka 1920 Zanzibar ilikumbwa na mlipuko wa maradhi ya kuambukiza ya homa ya manjano. Hivyo mamlaka ya Uingereza Afrika Mashariki ilikuwa na wasiwasi na hatari ya magonjwa hayo ya mlipuko ambayo yalikuwa yanaathiri wakazi wengi wa mji mkongwe. Ili kuweza kukabiliana na changamoto za maradhi hayo, serikali ikaamua kuwa kisiwa hicho cha Prison Island ndio iwe sehemu ya kuhifadhia waathirika wa maradhi hayo ya kuambukiza. Kwa hiyo mwaka 1923 kisiwa hicho kilianza rasmi kutumika kama eneo la kuhifadhia waathirika wa maradhi hayo. Na kuanzia hapo jina la kisiwa hicho kilibadilishwa na kuanza kuitwa kisiwa cha karantini. Wageni ambao waliokuwa wakifika Zanzibar kwa meli na wakitambulika kuwa na maradhi hayo walikuwa wakipelekwa kisiwani hapo kwa ajili ya uangalizi. Waathirika hao huwekwa kisiwani hapo kwa muda wa wiki moja mpaka mbili kabla ya kuruhusiwa kuendelea na safari zao. Maradhi yaliyokuwa yakiangaliwa kwa uangalifu zaidi yalikuwa ni maradhi ya homa ya manjano. Meli nyingi za Ulaya zilikuwa zikifika Afrika Mashariki kati ya miezi ya Disemba na Machi, na katika wakati huo ndipo kisiwa hicho Kilikuwa kikitumika kikamilifu kwenye shughuli hizo za karantini. Na baada ya muda huo kisiwa huwa kitupu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati huo kisiwa kilikuwa kikitumika kama sehemu ya mapumziko kwa wageni na wenyeji wa Zanzibar. Wageni walipofika kisiwani hapo walitumia jengo lililojulikana kwa jina la kama European Bungalow ambalo lilijengwa mwishoni mwa mwaka 1890 ili kuhudumia wageni hao. Lakini idadi ya wageni kisiwani humo ilikuwa ndogo kutokana na uhaba wa maji safi, kwani kisiwa hicho kilikuwa na matangi machache ya chini ya ardhi ambayo yalitumika kwa matumizi ya kawaida ya binadamu. Mwaka 1919 gavana wa Uingereza kwenye visiwa vya Seychelles alituma zawadi ya kobe wanne wakubwa wa Aldabra kupelekwa kwenye kisiwa cha Changuu. Kobe ambao walizaliana haraka na mpaka kufikia mwaka 1955 idadi yao ilifikia kuwa ni kobe 200. Idadi hiyo ilianza kupungua kutokana na wizi wa wanyama hao uliokuwa ukitokea kisiwani hapo. Kobe hao kwa sasa ndio imekuwa moja ya vivutio vikubwa vya watalii kisiwani humo. Serikali ya Zanzibar ikishirikiana na shirika la World Protection Animals waliamua kujenga uzio mkubwa ili kuwaweka kobe hao katika usalama zaidi. Na sasa kuna taasisi maalum kisiwani Zanzibar inayojihusisha na ustawi wa kobe hao na kutoa fursa kwa wageni kuwaona na kuweza kuwalisha. Kisiwa cha Changuu au kama kilivyozoeleka Prison Island kimepoteza matumizi yake ya asili kama gereza, na kwa sasa kisiwa hicho kimekuwa ni chenye mvuto mkubwa kwa watakaofika Zanzibar. Kisiwa hichi mpaka sasa bado kipo kwenye umiliki wa serikali. Majengo yote ya awali yamekarabatiwa na kubadilishwa matumizi yake. Kisiwani humo kuna vyumba 15 vya kupumzishia wageni. Kuna uwanja wa tennis, bwawa la kuogelea na maktaba. Jengo ambalo lililojulikana kama ni European Bungalow limegeuzwa kuwa mkahawa ambao umepewa jina la Matthews. Watu wengi sana wamefanikiwa kupata ajira kupitia kisiwa hicho. Kuna wamiliki wa boti ambao wanasafirisha watalii kutoka mjini kwenda na kurudi kisiwani humo. Kuna watoaji historia na wahudumu wengine wengi kisiwani humo. Kwa sasa huduma ya maji safi na salama inapatikana kisiwani humo, kwani husafirishwa kupitia bomba la chini ya bahari kutoka Unguja mjini hadi kisiwa cha Prison Island. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikijipatia pato kupitia kisiwa hicho cha Prison Island kutokana na vivutio vyake vilivyomo kisiwani humo. Ndani ya kisiwa hiki kuna fukwe yenye mchanga safi ambapo watalii wengi huitumia kwa kujianika. Pia kuna fursa ya historia ya kobe na kuweza kuwaona, kuwalisha, na pia unaweza kuenda nje kidogo kwa ajili ya snorkeling. Hata na wewe uliokuwa hujawahi kufika Zanzibar, usikose kutembelea Prison Island pindi utakapofika visiwani Zanzibar, ili ujionee mambo mengi ndani ya kisiwa cha Prison Island. Mambo mengi mengi mazuri. Ili kuendelea zaidi kupata habari zetu na matukio mbalimbali ya kijamii na historia mbalimbali, usisahau kufuatilia kipindi hichi cha historia yake kupitia chaneli yetu ya Swahili Media Network. Comment, like na share. Msimulizi wako Mwatima Abdullah.